Kina mama wanaomuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga leo wamejumuika kwa kongamano lililoangazia kwa kina nafasi ya wanawake katika uongozi katika taifa hili. Hafla hiyo ilihudhuriwa na Raila Odinga, mkewe Ida Odinga na binti zake, na iliangazia kwa mapana mambo ambayo atafanya ama atafanyia Wakenya endapo atapewa nafasi ya kuwa rais. Elphas Lagat anaarifu.
Mwendo wa saa 4 asubuhi, kinara wa ODM Raila Odinga aliwasili kwenye ukumbi wa chuo kikuu cha Katoliki. Kina mama wa tabaka mbalimbali wakimkaribisha kwa kikao kilichotajwa kuwa azimio la kina mama. Vikundi tofauti vya kina dada na kina mama vikielezea hisia zao pamoja na masuala muhimu ambayo wangependa yapewe kipaumbele na Raila endapo atachaguliwa rais mwaka ujao.
Masuala ya gender based violence na sexual and gender based violence, hapa baba, tunaomba utusaidie sana, both as a father and as a leader. Mtu akikula fare surely hafai kuuliwa. Amekula tu fare. Mtu anakula fare anauliwa jamani. Surely baba, lazima utusaidie. Na ule mwenye fare yake ilikuliwa hasemi alikula nini.
Wakati wa vita vitu zangu zinamwagwa. Ni mimi ni mama single, single mother. Vitu zinamwagwa, mboga zinamwagwa, tunaishia tu maji.
Raila alisisitiza kuwa kila mwanamke ana nafasi sawia na mwanamume kwenye jamii na kuwahimiza kina mama kuwa imara na hata kuwania nyadhifa za uchaguzi.
The gender issue is not a feminine issue. Gender issue is as much feminine as it is masculine. It's our issue. And I am a strong believer that no country can grow if only half of the population is working and the half is not working. So women must be properly empowered to be able to make proper meaningful contribution to our country.
Masuala ya mandhari bora kwa Wakenya, kusuluhisha changamoto za afya ya akili haswa miongoni mwa vijana pia ikipewa kipaumbele kwenye kikao hicho.
Young people getting involved in alcoholism and in drugs? Why is there a problem when it comes to mental health, particularly of the young people? And why now? How come it was not there before? Why are young people burning schools, burning their dormitories?
Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi wa kike, magavana, wabunge na wale wenye tajriba za juu serikalini.
We are very lucky women of Kenya that today we can stand here and be with the person who is going to take care of all of us in this country for the next 5-10 years. And in his hands, we are safe.
The issue of Gikomba market has become a problem in Nairobi. But I want to assure those people behind it, we know you, we are coming for you. And we are going to make sure that Gikomba market, those fire are seized, and we want to protect our traders and safeguard their properties.
Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.